Yasikilizeni mausia ya baba yenu, ya baba yenu. Tegeni sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri ukaishi. Mwanangu sikiliza.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Ijue Biblia katika Rombo Television, tunakukaribisha kudadavua hususan sura ya Wakorinto wa kwanza 14. Lakini kabla ya kuendelea, nipende kukupa utangulizi. Waraka wa Korinto ambao unaandikwa na Paulo, aliandika akiwa katika sehemu inayoitwa Efeso, na aliandika waraka huu kwa dhumuni nyeti kabisa la kutatua mgogoro ambao ulikuwepo katika kanisa la Wakorinto. Korinto ni mji ambao ulikuwamo na waabudu wengi ambao walikuwa wamegawanyika katika imani tofauti. Na hivyo Paulo ambaye alihubiri katika maeneo ya Korinto, yeye kama mtume katika mataifa, alivyohubiri hapa aliongoa roho nyingi za watu wengi sana. Na hivyo kutokana na kuwapo kwa watu wengi katika kanisa la Korinto ambao walikuwa wameanzisha Paulo kutokana na utume wake, wanaingia watu ambao wametoka katika maeneo tofauti. Nitaenda kujibu swali hili kulingana na mada kuu zilizogawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ambalo tutaenda kulizungumzia hapa ni kundi la wanawake ambao walikuwa wamepokea imani na kuingia katika kanisa la Korinto ambalo lilianzishwa na
Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, ya baba yenu. Tegeni sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri.